Ya vitu ambavyo ni vya kuvutia katika siku kuu hii ya wananchi ni wananchi wenyewe kuja na vitu vya tofauti. Kila mmoja anakuja na vibe lake kwa sababu ni siku kuu ya wananchi. Hapa mbele yupo kijana ambaye ukiangalia kama ni bodaboda hivi, lakini bodaboda yake ni ya utofauti na amekuja kivingine. Atatuambia yeye kwa nini amekuja hivi na kwa nini hii leo ameamua kuja na staili hii. Mimi naitwa mtaalamu Jadi Aziza Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalola nyuma ya kamera. Mpozi kwanza tuongee. Pozi kwanza tuongee ili niwakumbushe watazamaji pale kwamba tunapewa nguvu kubwa na Bopak Latest Movies and Series, waje wa movie pamoja na series kali. Dar es Salaam ni Kinondoni Studio na Sinza madukani. Oa mjomba.
Mambo vipi?
Kwanza kwa nini utofauti? Hii bodaboda umepiga machata, mavitambaa, manini ya kwako
Kwanza kwa majina yangu ya serikali ambayo yapo kwenye kadi yangu ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa hii.
Naam, naitwa Thursday Hansi Ndete.
Mwananchi.
Naam, ila kwa jina langu la sanaa natumia Hansi Music.
Mi bwana kitu nilichokipendea ni hebu play chochote una kiplay hapo.
Ndio.
Alafu nikwambie kwa nini mimi nimekipenda.
Nyambi kaitangaliza chini chini, lakini imeenda kwa upinzani.
Huyo na
Kibwana miacho moja ile kwa Faridi Musa Malik, ikampitisha mpira katika nafasi Fiston Mayele. Mayele Fiston Kalala. Bila kusogea tena na mpira Fiston Mayele. Mayele Fiston!
Mayele Fisto.
Yani,
Unakumbuka ni mechi gani?
hii mechi ilikuwa Yanga na Mtibwa Sugar.
Yanga na Mtibwa Sugar. Fiston Kalala Mayele.
Mayele alitetema.
Play pause. Hii leo Fiston Kalala Mayele, ukiacha zile ngendembwe, mara atakuwepo mara hutokuwepo. Wewe binafsi unategemea kumuona humu ndani kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
Sio nitategemea, nishamuona.
Umemwona amekuja.
Mbona mapema tu toka asubuhi nilikuwa kule Jangwani, amekuja kule kutusalimia.
Amekuja amekusalimia.
Amekuja sawa, amekuja kusalimia wananchi wote kule Jangwani. Kutoka asubuhi amekuja, amesema Yanga bado yuko sana.
Bado yuko sana.
Bado yupo sana. Ila tu kuna watu fulani fulani wameandaa sijui ili anakalika Mayele anaondoka, lakini Mayele bado yuko sana.
Yuko sana.
Hivyo.
Sawa. Kwa nini umeamua kuja na staili hii leo?
Mimi wake na muonekano wangu upo hivi, muonekano wangu upo hivi. Siku nyingine wake nakujaga nipo hivi, siku nyingine wake nakujaga kama Ruga, unajua Ruga? Ruga yule msanii wa Nigeria yule. Na unakuwa na kama vile yani hapa naziba hivyo yani kwa leo.
Unaziba jicho moja.
Alafu kichwani naweka bleach. Kwa sababu mimi pale ndio role model wangu yule jamaa. Pia naimba kama yeye of course hivyo yani.
Mwitikio umeuonaje tangu umefika mpaka hivi sasa? Watu ni wengi kweli kweli, wananchi kama mmepania hii leo.
Yaani naambia kwa ambao walikuwa mbali na Dar es Salaam waende kwenye Azam TV waangalie, ambao walikuwa ndani ya Dar es Salaam waje ndani, yani waje tuujaze mpaka wale jamaa wale washangae, hawa maguguja hawa washangae.
Maguruja kina nani?
Sasa ndugu zetu maguguja hawa.
Kina nani sasa?
Au niwataje? Hawa maandazi. Maandazi hawa, makorokoro hawa, maguguja washangae. Kama sisi ndo wa kimataifa maguguja washangae. Hivyo yani.
Kipi cha tofauti umekiona hii leo mpaka hivi sasa?
Labda cha kukuambia changine.
Cha tofauti ambacho umekiona,
Tofauti. Yaani tofauti mwaka wote, yani kwanza jezi ni nyingi sana. Watu wamependeza, watu wamepoa mwanangu.
Wewe mwenyewe umepoa.
Mimi kwa ndo kaida yangu. Watu wengi wamepoa, jezi mpya, uzi mpya wamepoa, yani wamepoa, wamependeza. Alafu kitu ambacho hawajui, jamaa akaniambia hivi, mwaka huu na mwaka huu watu wapi nafasi? Na mwaka huu watu wapi nafasi? Kashasema Arafati. Alikamwe katuruhusu tuimbe hata kama hawataki sei leo kivumbi na jasho leo litakufa jitu leo leo kivumbi na jasho sei mpongezi kwa injinia kutuletea umoto Aziz Ki kiboko, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Si tunashukuru Mungu tunaishi kwenye ndoto. Huyu Mayele ni moto kila time hatupati michosho na tulizulula.
Sawa. Hao wote uliowataja hawapo. Hao wote nataka kusikia stories za hao wachezaji ambao ni wapya. Wanaenda kutestiwa hii leo.
Sio kutestiwa, wale jamaa wanajua, japo kama jina yao wafahamu, lakini wanajua. Yaani kwa jinsi nilivyofuatilia mtandaoni na kipindi wacheza hizo mechi zingine, wanajua. Hata testi wale wanajua, sababu kusema utesti kitu ambacho haukiamini. Wale tunaenda kuwachezesha.
Lakini wanasema mpira wa miguu ni kama kamari.
Yani ni kubeti.
Kwamba unaweza ukaleta mchezaji mzuri afu akashindwa kuperform.
Sisi wasa kama Guguja bwana. Sisi ni wananchi. Sisi tunahakika yani sisi tunahakika kile ambacho tunakileta, Nacho yani.
Umekileta. Nani unatamani kumuona hii leo kati ya hawa wageni?
Leo furaha yangu ni kimuona Skudu, Makudubela na ila wengine siwafahamu, ila hata nishafuatilia.
Makudubela. Ushafuatilia.
Nishafuatilia.
Vipi kuhusu Yao Kouassi Otora?
Na
Yule beki ambaye anacheza full back.
Aise, bwana wangu bwana usimtaje. Sababu ukisema hivyo, jamaa atakuja kufa Maguluguja, atakuja kufa. Maguluguja, atakuja kufa. Huyu jamaa ni hatari.
Nungu nungu.
Nungunu, kwanza nungunungu. Atawakamia hapa, atawakamia. Mwaka huu atawakamia, atawashona. Kwanza ana hasira. Kwanza ana hasira na sisi.
Okay.
Bwana, wewe acha tu, wewe acha mwanangu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haina shida mwanangu, unyama.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.